Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Kwa siku ya leo tunakuwa na mada ya kusema mwanamke anastahili kuhubiri, mwanamke anastahili kupeleka habari njema ya Yesu. Ndio tunakuwa nayo kwa siku ya leo. Mara moja tuangalie kitabu cha Zaburi, Zaburi 68 11 inasema, Bwana anatoa neno, wanawake wanaopasha habari ni jeshi kubwa. Bwana anatoa neno, wanawake wapashao habari ni jeshi kubwa. Sasa tujiulize we na mie, hiyo habari yenye mwanamke ataipeleka ni habari gani yenye Mungu anamuunga mkono? Ni habari njema au ni habari ya busutwa? Juu we pengine utakuwa nasema mwanamke astahili kupeleka injili, mwanamke astahili kuhubiri, na Bwana anasema neno, wanawake wapashao habari njema ni jeshi kubwa. Hautai wanaume, hapana, wanawake. Sasa ndugu yangu, huyu mwanamke panamutaya hapa ni yule anapeleka injili ya Yesu Kristu, injili ya ufalme wa mbinguni. Sio yule mwanamke anakimbilia paka busutwa kila saa, anakimbilia paka kupeleka bongo, anapeleka paka kitu gani? Mwenye anapeleka habari njema, ndugu yangu, mwanamke anastahili kuhubiri. Ukiangalia sana muda huu ma YouTube inakuwa mingi sana, inasimamishwa, batu banasimama ya kusema mwanamke astahili kuhubiri. Wanafungia wanawake wengi sana sana sana. Wanawake wengi wanasimama sana kusema banasema banahubiri mwanamke astahili kuhubiri, mwanamke astahili kuhubiri. Na mwenyewe aliitwa tu anasimama tu, anashindwa kumuuliza Mungu, kazi yangu ni nini, nifanye nini? Anashindwa, anasimama juu, anasikia wanahubiri. Sikieni kufasiria ndugu yangu, mwanamke mwenzangu, sikieni kufasirie. Unaposema walitangaza bali hubiri ya kusema mwanamke astahili kuhubiri, na yeye na wewe siku ya mwisho mtasimama katika hukumu. Ndio siku ile mtakajuaka ya kusema kweli mwanamke astahili kuhubiri, kwa sababu sio yeye alikumba wewe, sio yeye alikupatia wewe kazi, hapana. Ukiangalia shetani masiku anasimama sana kupitia watu, kupitia watu. Shetani anatumikisha watu na Mungu anatumikisha watu vile vile. Sasa chunguza, kwa sababu hata maandiko yanatuambia chunguza kila roho. Sio ukubali tu kila roho anasema hiki na we unaikubali. Kila mtu anasema tu neno na we unakubali. Hapana kuwa na masikio ya kuwasha ndugu yangu. Hapana kuwa na masikio ya kuwasha. Kama Mungu anasema fanya kazi yake, fanya kazi yake. Kwa sababu ukiangalia kipindi walimsubiria Yesu, Yesu alisema nendeni Yerusalemu, mwende mchungilie Roho Mtakatifu. Kipindi mtapata Roho Mtakatifu, nendeni mtangaze Injili. Mlikuwa na wanawake, mko wanaume tu mtupu. Kwa nini Yesu akuwatosha mbele wanawake wote, asema mtoke mbele mwanamke mubakie paka wanaume? Kwa nini kuwatosha? Na kipindi walienda kule wakajazwa na Roho Mtakatifu, bote balitoka na wanawake balienda kupeleka injili ya Yesu Kristu, kupeleka injili ya ufalme wa mbingu. Kwa nini hawakuzuiliwa? Na watu walisema wanachanganikiwa, watu wakasema wana akili, wanarukwa na akili, watu wakasema walioyaona. Watu walisema gisi wanapenda, jinsi wanajipendea wenyewe waliwasema, lakini hawakujali. Walisimama katika ukweli wao, walisimama katika kupeleka ufalme wa mbingu, walipeleka injili ya ufalme wa mbingu ni karibu, walipeleka ufalme nani, injili ya Yesu Kristo. Ndugu yangu, eh? Kuko wanaume wengine hawastahili kuhubiri weko. Sasa mwa mnakataa tu mwanamke tu asema mwanamke astahili kuhubiri, mwanamke astahili kuhubiri. Tuangalie mkitabu cha Wafilipi. Wache kufungia watu, wache watu huru. Watu wanapeleka ni habari ya Yesu Kristu. Eh? Tusome Wafilipi 4:2.
Wafilipi 4:2 banasema 2 mpaka 3, banasema ninasi Euodia na Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Ndiyo ninakusihi wewe vile vile, mtumishi mwenzangu wa kweli, saidia wanawake hawa, kwa sababu walijitabisha sana pamoja nami kwa habari njema, pamoja na Clementine vile vile na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, walio na majina yao katika kitabu cha uzima. Ule alisema wanawake hawastahili baikale kimya kanisani, na njo anasema ule Paulo anasema muwasaidie sana wao wanawake, kwa sababu walitabika pamoja nami. Wanawake hao sio wanaume, kwa sababu majina yao imeandikwa katika kitabu cha uzima. Kwa nini waandike kitabu cha uzima? Kwa sababu walishughulikia injili ya Bwana, walitangaza injili ya Bwana kwa umoja, kwa haki. Walipeleka injili ya Bwana kwa bila bubishi, kwa muda wote, muda uliofaa na muda wa kufaa, walipeleka injili. Haina sema walikala tu munyumba, hapana. Ingelikuwa sema abangemsaidia, hangewaandika wanawake hawa. Anasema walijitabisha pamoja nami kupeleka injili, walijitabisha. Sasa we mwa kusema asema mwanamke astahili kufundisha, bana tuambia kusema wanawake kwanza wao majina yao ndio katika kitabu cha uzima. Jo hapo wanamke kwanza, aina wanaume, wanamke. Kumbe ndugu yangu, vile vile kuko wanaume wenyewe wastahili kuhubiri na kuko wanawake wenyewe wastahili kuhubiri. Wote we kwako, unasikia? Kwa sababu kama uko mwanamke hautahubiri ya kusema mwanamke gisi unamuona kahaba gisi anajipamba na yeye anajipamba vile vile, bibi wa pasteur, bibi wa mchungaji, bibi wa evangeliste, gisi kahaba anajipamba na yeye anajipamba vile vile. Kisha anasimama kwa madhabahu, après 2 jours amkamata buzinzi, hatahubiri nini? Hatafundisha nini? Atafundisha sema mwende mfanye buzinzi, atafundisha sema mwende mfanye busharati, mwende muibe, kwa sababu ndio matendo yake ile. Haistahili kufundisha ule mwanamke. Bien sûr wanawake weko wa kusema asifundishwe, sio mwanamke wowote. Hapana ndugu yangu, acha kuzuilia wanawake. Wanawake wanazuiliwa sana, wanazuiliwa sana. Kwa mtumishi mmoja nilikuwa nasikia eko nasema mbori kipindi sasa ya maswali banaanza kumuuliza, banamuuliza hivi sasa, mwanamke astahili kupeleka injili barabarani wala mitaani wala kote kwenye anapita asipeleke injili? Akajibu je? Akajibu ya kusema inategemea na injili yenyewe anaipeleka. Kama anabeba bango anaenda kusema na barabara, anaanza kusema Yesu anarudi, hiyo inakatazwa mwana. Lakini shetani ashaingia watu sana, shetani ashaingia watu na watu wanashindwa kujifikiria kusema shetani eko nyuma ya watu sana. Shetani anatumikisha watu, ndugu yangu, hatumikishi miti, hatumikishi miti wala nyama, anatumikisha ni watu. Gisi Mungu anatumikisha watu na shetani vile vile anatumikisha watu, kwa sababu shetani ni mwe kuiba sana kila kitu kwa Mungu, anaiba kila kitu kwa Mungu. Akasema sema inategemea na injili yenyewe anaipeleka. Kama anabeba bango, anasimama barabara, anaenda mitaani, anasema oh, mwanamke nani, Yesu anarudi, Yesu hivi na astahili kupeleka injili mwanamke, kwa sababu mwanamke astahili kusalisha. Me kama eko napita anasikia watu wako mububishi, beko mububishi, wanabishana bishana pale juu ya neno ya Mungu, yeye ni mwenye kuijua, afike pale abambie ukweli na afanye nini, apite aende pale, anasululisha maana anawapatia ukweli na apite aende, hapana kusema apeleke injili. Sikia nikufasirie mwenzangu mwanamke, unapokuwa na masikio ya kuwasha, jua siku yako ya mwisho itakuwa ni hukumu, kwa sababu ile yenye Mungu alikuambia uende upeleke injili, uende utarishe watu wake, utarishe watu. Yesu anarudi kuchukua kanisa yake, uende utarishe. Wewe unashinda kutayarisha kwa sababu ya masikio ya kuwasha. Unasikia huku, unaingilia huku. Tusome mbele mkitabu kya Cha Timoteo wa pili, kwani tuseme wanasema Timoteo wa pili tuseme wanasema Timoteo wa pili sura ngapi? Sura 2 mstari wa 12 wanatuambia kusema kama tukivumilia tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye atatukana sisi vile vile. Atatukana sisi vile vile. Kama sisi hatuamini yeye, no, pardon, Timoteo wa pili. Njoo Timoteo wa pili 2:12. Anasema kama tukivumilia tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye atatukana sisi vile vile. Kama sisi hatuamini yeye, anakaa mwaminifu, maana hawezi kujikana mwenyewe. Banatuambia kusema, ndugu yangu, kama tukimkana, tuangalie Timotheo wa pili 4:3. Inasema 4:3, maana wakati utakuja wa watu hawatavumilia mafundisho ya kweli, lakini kwa kufuata tamaa zao wenyewe watajipatia walimu wengi, kwa kuwa wana masikio ya kuwasha. Acha kuwa na masikio ya kuwasha, ndugu yangu mwanamke, peleka injili. Sio binadamu alikuita wewe, hapana. Peleka injili iliyokuwa ya kweli, mtangaze Yesu, mtangaze Yesu. Kama ulishajua uzuri wa Yesu kabisa, mtangaze Yesu mzima. Sio kuwa na masikio ya kuwasha. Kila injili unasikia, kila injili inakuwa unaisikia, kila utafika unapotea bure we mwenyewe, unashinda mwelekeo, unashinda kwa kuelekea, unakosa vile majifu wala unakosa vile rido fasi pepo inaipeleka njoo kule, hauna msimamo. Unahubiriwa kimoya lakini kingine unakishindwa kwa sababu ya kusikia sikia. Unapekua simu kila muda, unashinda kusoma Biblia. Unapekua simu kila saa, kila minute. Muda wa kuikala kutelefoni ni mwingi sana kushinda muda wa kukala kubiblia. Kweli hautapotea? Kweli hautauliziwa watu weko wapi wenyewe ulifanya nini, uliwaleta? Kumbe ndugu yangu, tuache kuwa na masikio ya kuwasha. Tuache kuwa na masikio ya kuwasha. Ule ule Paulo anasema watu hawa nilitabika nao, Clementine wote hawa niliwatabika nao, Baprisila wote nilitabika nao mimi kwa habari njema, kwa muda wote usiofaa na wakufaa, na majina yao imeandikwa kwenye kitabu cha uzima, ndugu yangu. Kwa sababu walitabika kwa injili ya Bwana, walijikana, waliacha kila kitu, wakapeleka injili ya Bwana, wakamtangaza huyu Yesu. Sasa wewe uanze kusema hata injili asipeleke, hata chochote. Ndugu yangu, acha kufunga watu. Acha kufunga watu. Watu lamukeni, acha kufungwa, msifungwe. Msifungwe, ni mahubiri hii, ni ule ule Paulo yuko anasema, ni ule Paulo. Aujua wakati wa zamani kama kulikuwa kaje, pale penye alifika anasema wanawake nyamazeni kimya. Kumbe ndugu yangu, simama katika injili. Peleka injili, usiangalie mtu hapana. Usiangalie mazingira gani yenyewe unaipelekea amo. Usiangalie watu watasema. Shetani alishasimama kwa ajili ya watu, anasimama. Anasimama sana, anasimama. Angushe watu ndugu yangu, anasimama. Na wewe ukishasikia tu vile unasema nani kweli? Basi mwanamke anasema staili hiyo iandiko inasema hapa. Soma maandiko, soma mbele Biblia uisikie. Soma Biblia mzuri usikie na utafakari. Bali semeaka hii ni juu ya nini? Kulikuwaka nini? Sio tu kusema tu tusema hapana hivi na hivi. Ndugu yangu, soma mzuri na usikie. Nasikia tu tuangalie Matendo ya Mitume kisha anatuambia.
Mwache kufunga watu, watumishi wa Mungu. Hubiri habari njema. Hubiri kwa sababu apeleki chochote. Kwa mfano wewe mwanamke wako, bibi yako, wewe kama mchungaji pastere, analeta mtu akumpelekea nani uongo kule, akumpelekea, anapeleka ni habari njema, anamwambia bwana, simu kanisa yetu Yesu anatenda, Yesu anaponya, Yesu anarudi, ona Yesu anapenda hivi hivi na hivi. Ule mtu anasema hii maneno anasema ni ya kweli kabisa, acha niingie mkanisa. Analeta mtu mkanisa, utamfukuza kwa sababu ni bibi yako alienda kumbeba kule. Kwa sababu ni bibi yako alimhubiria, utamfukuza? Utamfukuza? Utamkubali? Hautamfukuza, hapana, utamkubali. Na ni mwanamke mwenyewe alimhubiri. Sasa ule bibi yako kama achaleta mtu mkanisa na ule mwanamke mwingine bana chana kitu gani? Lakini mnapandisha banamke kwa madhabahu baimbe. Baimbe, bafanye chochote, bafanye je, mamini paka mubimini paka hapa. Baimbe mapantalosha bana, mavodosha fanya chochote, baimbe. Unasikia? Na nyimbo nayo ni injili vile vile pia. Lakini kufuatana na watu wenyewe wanaimba. Sio kusema tutasema juu mtu ni mwimbaji, anasema kwa madhabahu basi anaimba au anafanya nini, ni mwimbaji. Injili kwanza ujanzie we mwenyewe juu neno la Mungu ni upanga, unakata kote kuwili. Unanikata mimi mwenyewe na nihubiria mimi mwenyewe na nakuhubiria we mwenyewe pale. Tunahubiri, hatuhubiri kwa ajili ya watu wengine, tunajihubiria na sisi wenyewe na tunahubiria na wengine. Sasa ile nyimbo yenyewe uko naimba kweli, uko hivyo? Kumbe ndugu yangu, acha kufunga watu, acha kufunga watu. Achia watu huru wapeleke injili ya Bwana. Achia watu huru waende watangaze injili ya Bwana. Watu wanafungwa sana. Na wenye kuwa na masikio ya kuwasha wanafungwa sana. Maana tuambie tokeni katika masikio ya kuwasha. Tokeni masikio ya kuwasha ndugu yangu. Matendo ya Mtume 18. 18 24 mpaka 26. Inasema, basi Myuda mmoja jina lake Apolo, mzaliwa wa Alessandria, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alijua sana maandiko. Mtu huyu alikuwa amefundisha njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikiwaka, alianza kusema na kufundisha kwa kweli maneno ya Yesu, naye alijua ubatizo wa Yohane tu. Akaanza kusema pasipo hofu katika sunagogi. Lakini wakati Akila na Prisila walipomsikia, walimtwaa kwao, wakamfunulia zaidi njia ya Bwana aijue kabisa. Wanawake hao vyuma wanapeleka injili, wanapeleka habari njema, jeshi kubwa. Huyu Apolo alipeleka injili ya Yohana, alikuwa anahubiri kabisa, anajisikia ushujaa, anasimama kabisa katika injili kabisa, anahubiri kabisa na maandiko anaijua kabisa, anaihubiri. Sasa kumbe mwenendo alikuwa anaendea ilikuwa ni mwenendo mwingine tofauti, lakini alihubiri kabisa jina la Yesu, akahubiri maneno ya Yesu kabisa, lakini alisimamia katika ubatizo wa nani? Wa Yohane Mbatizaji. Hakujua kama kuko na ubatizo wa Roho Mtakatifu na kama kuko ubatizo wa nini, wa moto. Yeye alihubiri tu ubatizo wa nini? Wa maji. Lakini hao wanawake wawili, Akila na Prisila, wenye kuwa na hekima na busara, wakachunga na maliza, wakamkokota kunyumba yao, kwenda kumwambia hapana, hapa ni hivi ndugu yangu, hapa ni wanawake wanafundisha mwanaume, hapa ni hivi, hapa ni hivi, ulienda hivi, sio vile, hapa ni hivi. Akaelewa, akasema oh, kumbe ni vile, kumbe nilikuwa tofauti. Na alijitatamuna sana kweli, alihubiri sana, akahubiri kabisa, kumbe alikuwa kinyume na maandiko. Ndugu yangu, mwanaume, kuko mwanaume astahili kufundisha na kuko wanawake hawastahili kufundisha. Ndugu yangu, achia wanawake wapeleke injili, acha kuwafunga.
Acha kuwafunga ndugu yangu. Hata shetani vile vile anatumia maandiko vile vile. Shetani anajua Biblia mwanzo mpaka mwisho. Shetani anatumikisha watu na kisha mujaza maandiko huyo mtu na kumwambia sasa, gisi we unakuwa na watu wengi hivyo, gisi we unakuwa maviews inaongezeka kila saa kila saa. Sema sasa hii neno watakuelewa sasa, kwa sababu unakuwa na watu wengi. Na ndio maana shetani anakuwa anaangalia fasi ya kuingilia kwa mtu mwenye kuwa na mvuto sana, anatumikisha ule mtu. Kama una mvuto, shetani anaweza kukutumikisha? Hapana. Nikufasirie ndugu yangu, eh? Shetani yako na mkazo, upende usipopenda utatumika vya shetani, kwa sababu shetani yako anakutumikisha kwa force, lakini Mungu aforce mtu hapana, kwa sababu anajua ya kusema kwangu kuna matatizo, kwangu kuna magumu. Akiipata asiseme ni mimi mwenye mkokota, umwe aivumilie. Ndio alisema ukitaka kunifuata chukua msalaba mwenyewe unifuate. Kumbe ndugu yangu, hacha wanawake wapeleke injili ya Bwana. Kuko wanawake wanajitoa na mumvula bako wanapeleka injili ya Yesu Kristu. Wanapeleka mjua kali, wanapeleka mumvula, wanapeleka musaishofa, mubaridi, wanajitesa mwili wao. Kisha sema tupeleke injili ndugu yangu. We mwanaume mkulala paka kipindi cha vukuto, paka kipindi cha nini, njoo unda kupeleka injili. Eske ndugu yangu hiyo ni mzuri? Kuko wanaume wenyewe watapeleka injili na wanawake wenyewe watapeleka injili be kwako. Sio sasa mwanaume jua anavala pantalon anastahili kusimama kwa madhabahu, hapana. Nasikia. Kuko mwingine vile vile alifanyaka anahubiri, eko ni mchungaji, ni pastor. Anatoka mkuhubiri, anaenda kujifichikilia pombe pombe pombe, kurudia kwake kimya. Anafika tena jilalia lwake. Hivyo hivyo anaenda kuhubiri. Aligawiwa mtumishi wake akola kunywa pombe siku ya kufa ndeka kujua kuruka. Mungu asema leo nitakufezesha. Uko napeleka jina langu kwa bongo. Mungu alimutosha peupe. Alienda kunywa pombe mchana kweupe na kuambia na kabaje yake ashakatia mfuko. Baje yake shatia mfuko kabisa, shatia mfuko. Bado asema huyu mtu anakaa na kabaje kake nikaje mbele ikarti yake mbele hii. Hii idea yake ni aje? Alishalewa. Alishalewa. Batu wanamutosha ile ndani yake, ile kadi yake wanaangalia. Batumishi ya Mungu bana bali mcheka paka saa ya mwisho. Sasa huyo mtumishi kweli anastahili kuhubiri? Juni anavala pantalon ndugu yangu, juni mwanaume astahili kuhubiri. Anafedhesha kwanza jina ya Yesu Kristo. Anafedhesha jina ya Bwana. Kumbe ndugu yangu, kuko mwanamke anastahili kuhubiri na mwanaume anastahili kuhubiri. Na mwanamke astahili kuhubiri na mwanaume astahili kuhubiri. Achia watu, waachie watu wapeleke injili. Waachie wanawake wapeleke injili, waachie ndugu yangu, mbachie. Mtaulizwa hiyo maandiko mko naipewa pewa sio stahili. Tuangalie Timotheo ya kwanza 2:12. Timotheo wa kwanza 2:12 inasema, Timotheo wa kwanza 2:12 inasema, lakini duze mpaka kenza, lakini simpi mwanamke ruhusa kufundisha wala kutawala mwanamume, lakini kukaa kimya. Kwa maana Adamu aliumbwa kwanza, alafu Hawa. Na Adamu akudanganywa, lakini mwanamke akidanganywa aliingia hali ya kukosa, lakini ataokolewa kwa kuzaa mtoto kama wakidumu katika imani na mapendo na utakatifu pamoja na moyo wa kiasi. Tushianze kwa tunasoma tu paka ile ya kusema simpi mwanamke ruhusa, tunashuka na maandiko tunasikia mzuri.
Bien sûr mwanamke kweli alitenda zambi. Mwanamke alifanya nini? Alitenda zambi. Kwa sababu shetani ni mjanja, ndugu yangu. Hakuna kitu kiumbe mkalamusi kama shetani. Na hakuna kiumbe mkalamusi kama nyoka. Shetani alikala na Mungu, ndugu yangu. Anajua yote kwa mbinguni, anaijua A a Z. Sasa akaona ya kusema juu mwanamke hakuwa hapo penye alipewa, mwanaume alipewa ile ruhusa ya kusema usikule hii tunda. Mwanamke anakuya anaambiwa usikule hii tunda, banasema usikule hii tunda. Mwanamke anasikia, anasikiliza mwanaume, lakini mwanaume aliambiwa na Mungu. Kwa nini shetani asipite kwenye kuwa nani, kwenye kuwa mwanaume mwenyewe aliambiwa, lakini anapita kwa mwanamke? Kwa sababu alijua kusema huyu mwanamke nikimwachilia huyu mwanamke atakia kuzaa mtoto mmoja, atakia kuniponda kichwa, atakia kuzaa mtoto mmoja, atakia kuniponda. Acha nipitie kwa mwanamke, kwa sababu huyu mwanamke akitenda zambi jinsi mimi nilitenda, Mungu alinitupa na yeye atatupwa hivyo hivyo, atashindwa kuokolewa. Ndugu yangu, tujifikirie, tukuwe na akili. Tukuwe na akili ndugu yangu, tukuwe na akili. Shetani aliona sema mimi nilitenda zambi, nilimwasi Bwana kule juu, alinitupa mimi na malaika zangu tulitupwa. Na huyu nikimtendea, akitenda zambi na atatupwa, akisema nilitupwa tu atatupwa. Kumbe ajui kwamba Bwana Yesu yuko katika kwenye kiti cha rehema, atoki kwenye kiti cha rehema. Malgré anajuta kuumba binadamu, lakini eko kwenye kiti cha rehema anakungojea. Anakungojea wewe uliye mwasi. Akaingilia kwa mwanamke, akamfanya nini? Akamdanganya mwanamke, na mwanamke akasema sawa, akaikula. Sasa akaanza kuangalia kule, atupwe. Atupwe, anaanza kuangalia, anakutanisha atupwe. Malgré laana, lakini anashindwa kutupiwa. Na mwanamke ule ule anaingia kuzaa sasa mtoto mwenye alimponda kichwa. Yesu alishuka kuzimu, akamsomba funguo, akamsomba nguvu yote. Shetani ana nguvu. Nikufasirie, mwenye ampataka nguvu shetani ni si binadamu. Tunatenda dhambi kwa nguvu sana, lakini ujue shetani hana nguvu, ni kama vile simba mzaa anakosa meno. Shetani hana nguvu, hana nguvu. Alishasombwa kila kitu, alisombwa, alinyang'anywa kila kitu. Misio yake ilikuwa asinyang'anywe, aingilie kwa mwanamke asizae, ule kumponda kichwa. Sasa mwe mnasoma tu kusema mwanamke simupi ruhusa ya kufundisha. Tukue makini, acheni wanawake wapeleke injili ndugu yangu. Acheni wanawake wapeleke injili. Wanawake washakombolewa, tulishakombolewa kwa kumzaa Yesu, tulikombolewa. Kuna wengine wanasimamia kusema mwanamke akikuwa siku yake ya damu asiingie mkanisa, asipande madhabahu, atavunja nguvu. Yesu anavunjwa nguvu na damu ya mwanamke kweli? Nguvu ya Mungu inapunguka kweli kwa damu ya mwanamke? Isipokuwa ni bizila byako na bizimba benye unatia kwa madhabahu. Bizimba na bizila na madawa na mapitu benye unapitia kwa madhabahu, ndio mwanamke asipande, anaenda kuvunja ile nguvu. Sababu mwanamke ni mwenye nguvu tu, kila mara tu, kila saa mwanamke ni mwenye nguvu. Sasa kumbe ndugu yangu, mwanamke anastahili kupeleka injili. Wanawake pelekeni injili ndugu yangu. Msilale kula kulala mnyumba, kula kulala kulamuka, kula kulala kulamuka, kusoma injili kupeleka ni kusoma tu nani Biblia basi kunaisha. Soma Biblia mwanzo mpaka mwisho, utaisikia mzuri na ujifafanue. Unafafanua Biblia, hii ni kitu gani, hii ni nini na hii ni nini. Utaielewa mzuri na unamwambia Mungu nisaidie nipate kuelewa hii Biblia. Inaposoma nipate maana yake, sio tu kusoma tu nisome tu, hapana, na nipate maana yake. Na Mungu anasaidia mwenye kujitia, mwenye kuwa na nia, na Mungu anamsaidia. Penye kuwa nia pana njia. Nasikia ndugu yangu, mwanamke alishaokolewa. Shetani alikuwa anaona sema acha nipitie kwa mwanamke atupwe, asizao yule ataka kunifinyanga. Kumbe andiko ni andiko tu. Andiko kishaandikwa inaandikwa. Unabii ukishatokea unatokea.
Wewe unataka kupinga nani? Biblia sema hapana, ni hivi, hapana, biko hivi, hapana. Andiko ni andiko tu. Shetani alichelewea kwa anachungilia atupo kisi alitupwa, lakini hakutupwa hapana. Malgré laana walimlainia, malgré wakafanya chochote, lakini upendo wa Mungu ulikuwa pamoja nasi. Kwa sababu angesema ile laana na mlainia tuna kumwachilia, hangevishwa ile ngozi ya kondoo, hangevishwa hapana, na angemtuma mwana wake kuya kukomboa duniani hapana. Kwa sababu ya huruma ya Mungu, huruma alionewa binadamu, akasema hapana, acha niwakomboe, wanateswa. Wanateswa ndugu yangu, wanateswa, acha niwakomboe. Akatuma Yesu Kristo kwa kutukomboa, na njoo akashuka kuzimu kwenda kufinyanga kichwa, aliponda shetani na kumnyang'anya fungulo mwanaume. Yesu ni mwanaume. Kumbe wapelekao injili wanawake ni jeshi kubwa. Wanaopeleka injili wanawake ni jeshi kubwa. Pelekeni injili, msisikie vya kusikia, acheni kuwa na masikio ya kuwasha ndugu yangu. Peleka injili, ni Biblia inasema. Ni Biblia inasema. Ule Paulo anasema katika Wafilipi 4:2, anasema 4:2 mpaka 3. Wanawake hao muwakumbuke, walitabika pamoja nami. Walitabika pamoja nami. Maki walitabika katika njia yoyote, walipita mumiba, walipita majiwe, mumilima, munini, balienda. Hawakujua ni wanawake, hapana. Hawakujua sema tuko katikati ya wanaume, tuko wanawake. Walipeleka injili. Ukishapeleka injili hakuna niko mwanamke, niko mwanaume. Peleka injili, unampeleka ni Yesu. Unambeba Yesu midomoni mwako. Au bebi kitu kingine, unabeba ni Yesu, unapeleka Yesu. Usijangalie sema niko mwanamke, usiangalie sema niko mwanaume. Kupeleka injili, peleka injili, pambania injili ya Yesu Kristu. Pambania, peleka kwa bidii na kwa haki ndugu yangu. Peleka kwa bidii, usiangalie mazingira, usiangalie kusema, kudharauliwa na watu. Shetani anapitia kwa watu. Unasikia na kuvunja moyo. Benye kwa nasema ule, mbona bisikiliki? Benye kwa nafanya hivi, mbona bifanyiziki hivi? Na wewe unaikala sema anasema hivi, anasema hivi. Utahukumiwa naye pamoja. We peleka injili ya Yesu. Usipeleke mtu, usibebe mtu kukinywa, usibebe chochote. Peleka injili ya Yesu na ukemee. Kemea iliyokuwa mabaya. Unasikia? Kwa sababu Yesu alikuwa anaikemea kabisa, na wote Paulo wa mitume wote walikemea. Kumbe ndugu yangu, wanawake wapelekao injili ni jeshi kubwa. Titre inasema mwanamke anastahili kuhubiri. Bien sûr, mwanamke anastahili kuhubiri ndugu yangu. Peleka injili, hapana kusikia sikia, tosha masikio ya kuwasha. Acha kupekua simu kila saa gisi unajitahidi. Maana unajitahidi sana kupekua telefoni. Kila mhubiri akitoka, kila neno ikitoka, kila hiki kitoka ukwamo, lakini Biblia uko chini kuisoma ndugu yangu. Soma Biblia ili upate kujua ukweli, na ukweli itakuweka huru. Na Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa, ukweli. Kumbe soma Biblia ujue ukweli, na ukweli itakuweka huru ndugu yangu. Titre ya leo ni kusema mwanamke anastahili kufundisha. Mwanamke anastahili kufundisha. Ndio matisho nilikuwa nayo kwa siku ya leo hiyo. Peleka injili. Usiangalie uko kwa nchi ya kigeni. Usiangalie sema niko kwa nchi ya hivi, usiangalie sema niko huku, niko mazingira mbaya, niko kwa hivi, sina mavazi, sina nini. Injili sio mavazi, injili sio sema niko nchi ya kigeni, injili sio Injili utakavyobeba we na Mungu atakusaidia gisi ulivyobeba na kuipokea na kuipeleka. Sio tu kusema sema injili niko hivi, injili nakosa hivi, niko mwinchi ya watu, angalau watatufunga. Miku mwanzo walitaka kunivunja, balivunja moyo wakasema wenyewe wanapenda nchi ya watu, utarudishwa. Nikasema kama niko na mhubiri huyu Yesu nitarudishwa Afrika. Lakini kama nikasema kama simhubiri Yesu batanirudisha Afrika. Utakufa mwinchi ya bazungu, unaona Amerika ndio mko kichwa cha shetani. Aha, huyo kichwa cha shetani ndio tunamhitaji na sio huyo kichwa cha shetani huyo. Abadilike huyo kichwa cha shetani huyo, kama ndio kwa Amerika abadilike.
Sasa ingekuwa wengine wangevunjwa moyo sana na kusema tuko nchi ya watu, wanajikokota sana na kusema hivi na hivi. Wengine wanakuambia kusema barabara ni kulomba makuta, wengine sasa nikufasirie ndugu yangu, tunampeleka huyu Yesu Kristu. Tunampeleka Yesu mwenyewe tunamjua na buzuri bwake wote tunamjua, ndio tunampeleka. Atupeleke, atuende sasa kulomba makuta barabara, atuende kufanya chochote, hapana. Ndugu yangu, tunapeleka Yesu Kristu aliyekuwa hai, aliyefufuka katika toka wafu na ni mzima, amekaa katika kiti cha enzi kwa mkono wa kuume wa Mungu. Na ndio tunamtangaza huyo. Peleka injili mwanamke mwenzangu, usikale unaangalia watu, wataangalia mazingira gani, watafanya nini. Peleka injili na Mungu akusaidie na Mungu akutangulie katika injili yako, katika jina la Yesu Kristo, amen.